Watu wanapinga, wache waendelee kupinga. Sisi wanadamu, wakati Mungu anataka kutuleta katika dunia, Mungu alifanya surprise kwa malaika akawaambia nataka kumuumba mwanadamu katika dunia. Wakamwambia Mungu usimpeleke Kisugu, atafanya fujo. Sasa usitegemee, usifikirie jambo ambalo wewe unaliwaza watu wote wakafanyaje? Wakalikubali. Hata sisi kuletwa katika dunia malaika kukubali. Wewe unakubali hilo? Lakini Mungu kwa sababu ameshaamua tumefanyaje? Sisi tulioamua kwenda kusoma dua tutasoma. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Inaonekana neema kubwa ipo. Vifaa vimekamilika, bado vichache.
Mpaka sasa hivi bado nini? Bado nini hakijapatikana? Mbuzi tayari?
Inna Allaha, hakika mwenye kusubiri.
Masabirina ipo pamoja na Mwenyezi Mungu.
Endeleeni kusubiri waandishi, mtasikia.
Watu wanajiuliza, Kisugu mnaenda kusoma dua, je, wenyewe nyinyi mpo wasafi?
Mazito.
Ndio nia yetu, dhamira yetu. Kama sisi wachafu, Mungu apite na sisi. Sisi hatuendi kuchagua. Kama kweli Kisugu mnafiki, kwa nini dua imwache?
Ipite naye.
Ipite. Kama Kisugu mmoja anaondoka, watu Simba watu 1000 wanapata raha, kuna dhambi? Aondoke Kisugu. Kisugu nani? Aende.
Kisugu po tayari. Wanasema dua isije kwa rejea.
Lakini cha ajabu na niseme na niwaambie waandishi wa habari, ninyi, yuko dada yangu mmoja nampenda sana anaitwa Malaika. Kama na yeye anashiriki katika vitendo vya kuhujumu Simba kwa sababu ya content yaache. Ninyi waandishi nao mnoingia katika usaliti wa kusaliti Simba, katika ile atamwacha mtu salama. Tuko serious na hili. Tumedhamiria. Na niwaambie historia ndogo hii, Simba siko mara ya kwanza kusoma hichi kitu. Mzee wangu anajua hapa. Nendeni mkaangalie 2012, 2013. Tunakosa ubingwa sisi miaka 4 mfululizo. Ndio tunakwenda kupata draw 11. Wazee wetu waliita dua mashehe wakaomba dua Msimbazi. Kilichotokea leo sitaki kukizungumza kwenye mic. Nendeni mkatafute hiyo story, nini kilitokea.
Kilitokea nini Mikoi?
Nimesema nendeni mkatafute nyinyi waandishi wa habari. So kwa ufupi, hata kama refu siwezi kuzungumza hilo.
Mnatarajia nini? Kwa Kisugu tutarajia dua.
Yes.
Kuna baadhi ya watu wanauliza dua itasomekewa maeneo gani, kwa sababu wanatamani kwenda kushiriki.
Huwezi kumwambia adui yako nakuja njia gani napita, atakupiga. Ila nenda kawaambie Watanzania, nenda mkawaambie wana Simba na waandishi wa habari, mjiwaambie kwamba kina Kisugu wamezamiria dua wanakwenda kusoma. Aidha wapi haitakuhusu, lakini wewe amini kwamba dua itafanyaje.
Watu wengine hawaruhusiwi kufika.
Nasema dua, yule ambaye niye muhusu ndiye ambaye atakayezuria kwenye hii dua. Lakini kwa sababu Beki Kisiki wewe mwenzangu, ikifika Jumatatu tarehe 21 saa 7 mchana nipigie simu, nitakuwa wapi dua ipo.
Tarehe 21 tutakuwepo KMC pale.
Tarehe 22, sorry, tarehe 22. Nipigie simu tarehe 22 saa 8 nitakwambia niko wapi. Yes.
Kisugu, kumekuwa na tetesi mitandaoni baada ya Simba kutokuwa na mwalimu. Hivi sasa anahusishwa Miguel Gamondi kwenda kutua kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwako hii imekaaje?
Simba ni taasisi kubwa. Tetesi kupewa Simba ni jambo la kawaida. Lakini Simba tuna management ambayo iko vizuri, iko sawa sawa. Simba tuna msemaji wetu, mmoja katika wasemaji bora katika bara la Afrika, Ahmed Ally. Yupo kwa kazi yake kuambia wana Simba nini kinatokea kwenye Simba. Kwa hiyo vuteni subira, muda utafika, Ahmed atakuja kuambia. Kama kocha wa Simba atakuwa Kisugu, kama kocha wa Simba atakuwa Gamondi, kama kocha wa Simba atakuwa Suleiman Matola. Kikubwa vuteni subira.
Kwa namna ambavyo unamtazama kocha Miguel Gamondi, si anawafaa kwa sasa?
Nimesema management ya Simba ndio inaweza kuja na majibu sahihi katika hilo.
Binafsi wewe unavyomfahamu Gamondi?
Mimi binafsi naamini walimu wote ambao wana vyeti wamesomea na wamekabidhiwa kwa sababu ndio taaluma yao, na waheshimu. Na waheshimu wote, walimu wote.
Hata Matola si ana vyeti?
Wote na waheshimu. Nimesema swala la mwalimu wa Simba, Simba watakuja kulizungumza.
Shukrani sana.
Umemaliza?
Tunasubiria dua.
Mbona hujasema kama leo umepewa supu nyama ndogo, mchuzi mwingi?
Kwani supu ni nyama, supu ni mchuzi?
Nasema hivi, mbona ile hamjaliuliza? Mbona hamjalalamika?
Supu mchuzi.
Yuko mwandishi hapa kaja kalalamika. Kasema asubuhi amekwenda sehemu amepewa nyama moja mchuzi mwingi. Mbona hamjaojiri? Ojini.
Habari yako?
Habari njema.
Uko vizuri?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Muumba mbingu na ardhi, bado ananijalia, bado anaendelea kuwa na afya njema.
Lakini kikubwa naendelea kumuomba Mwenyezi Mungu, kama hapa kati anataka kunichukua basi anipe ofa mpaka tarehe 21 ifike, ili niweze kuonyesha kile ambacho nilichokuwa nacho muda mrefu na kile ambacho nilikuwa nakiota kwenye maisha yangu.
Ndio. Watu wanauliza Kisugu yamo?
Vitu vimo, vitu vimo, vitu vimo. Katika jambo ambalo namshukuru Mwenyezi Mungu ni hilo. Si kwa sababu tu nazungumza, lakini kile ambacho nilichokizungumza nakijua. Ukiniuliza swala la football limelala katika mahala pake. Niko vizuri, niko sawa sawa. Ninyi waandishi wa habari nendeni mkawaambie Watanzania, kama mlikuwa mnasikia hadithi, kama mlikuwa mnasikia story, njooni tarehe 21 katika uwanja wa KMC muje kuona namna ambavyo wazee wazima tunaonyesha vitu vya kiutu uzima.
Watani zenu wamejipanga.
Wacha wajipange, na mimi najua lazima wanajipanga. Na siku zote ninachoamini katika maisha, shetani hajawahi kubadilika hata siku moja kuwa malaika. Shetani anabaki kuwa shetani. Kwa hiyo swala la kujipanga usituambie, ni jambo ambalo tunajua. Mara nyingi nimependa kusema na nitaendelea kusema, haijawahi duniani kutokea mechi inayoitwa Simba na Yanga ikawa mechi nyepesi. Haijawahi kutokea mechi ya Simba na Yanga ikawa inaitwa mechi ya kitoto. Ni mechi thabiti, ni mechi ambayo watu wataacha shughuli zao. Sisi kama Simba tumejipanga kuona namna ambavyo tunawakabili Dar es Salaam Young Africans. Na tunachowaambia, kitakachokuja kutokea katika uwanja wa KMC kitakwenda kutengenezea historia katika mechi Simba na Yanga pindi ndipo wafanyaje wanapokutana.
Lakini ukiwasikiliza watani zako wanakwambia hamna chochote cha kuwafanya kwa sababu wao wamejipanga vizuri, mara sita tayari mshachenetwa, na kesho tarehe 21 aibu inaenda kuwaletea.
Historia inakwenda inajifika mwisho wake. Maneno yanakwenda yanafika mwisho wake. Hata mimi binadamu naongea, kuna muda utafika mwisho wangu. Dunia hii tunaona mbingu, tunaona ardhi, zitafika mwisho wake, na mwisho wa Yanga ni tarehe 21 umefika. Wache waseme, wache wazungumze, wache walukeluke, lakini mwisho wa Dar es Salaam Young Africans kupata matokeo dhidi ya Simba umefanyaje? Umekwisha. Tarehe 21 tunakwenda katika uwanja wa KMC tukiwa vizuri, tukiwa sawa sawa, chini ya kapteni wetu Mzee wa Saruti, tumejiandaa vizuri, tunakwenda kuwafunga Dar es Salaam Young Africans. Wametaka watafungwa, wasipotaka watafungwa. Leo hii kila nikiangalia wale wanachama wa Dar es Salaam Young Africans, kila nikiwaangalia my friends wa Dar es Salaam Young Africans, nikimwangalia mzee wa Maokoto namfananisha na Molinga aliyechangamka. Waandishi wa habari, nendeni mkawaambie sisi tuko serious. Naambieni Watanzania waje kuja kupata burudani katika tarehe 21 katika uwanja wa KMC. Tuko vizuri, tuko sawa sawa, tumejipanga.
Watu wanauliza Kisugu anazima namba ngapi?
Inategemea kapteni wangu mzee wa Saruti atakavyonipanga. Mimi kama chumvi, ukiniweka fullback nacheza, ukiniweka midfield ya chini holding nacheza, ukiweka attacking pale ndio sehemu yangu, na ukiniambia nenda basi kacheze striker na kwenda kuwafundisha mastriker wote kufunga katika bara la Afrika. Manake moja katika bara lina matatizo ya mastriker kwenda kufanya finishing ni Afrika. Mimi sitegemei mpaka niahidiwe hela ndio niende kufunga. Sitegemei mimi kuchangiwa hela ndio niende kufunga. Kuna mastreka ili wafunge mpaka wachangiwe hela ndio wakafunge. Wapelekwe kwa Mwamposa wakafunge. Siendi kwa Mwamposa wala siendi kwa Sharifu nani. Mimi mwenyewe najiamini, nimejipanga vizuri na kwenda kuwafundisha mastreka katika bara la Afrika namna ambavyo watu wanafanya finishing kwenye 18. Na kwenda kuonyesha watu. Moja katika jambo ambalo mimi litakalo nibeba, kwa sababu mimi ni mzee, nimeangalia wale wazee wa zamani walivyokuwa wanafanya finishing. Nimesema juzi, nimechukua kile ambacho alichokuwa nakifanya Bob Jagla Malota Soma mchai wa Chenga, ndio nakwenda kukifanya tarehe 21 katika uwanja wa KMC. Mimi kile ambacho alichokifanya Abedi Mziba Tekelo na kibeba naenda kufanya tarehe 21. Njoeni waandishi wa habari, njoeni muenjoy. Physical fitness niko vizuri, mentality niko vizuri, body balance niko vizuri, body control niko vizuri, niko sawa sawa mama.
Tutarajia mangapi kutoka kwa Kisugu?
Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza na namna ambavyo midfield wangu akinipa pasi za mwisho, basi wahakikishe kila inayokuja kwenye 18 nikiangalia goli nikiweka njoo kati. Nikiangalia goli nikiweka njoo kati. Wewe beki kisiki, uliwahi kumuona Zamoni Mogela Golden Boy? Uliwahi kumuona? Uliwahi kumuona King Kibadeni Abdalla Mputa?
Namsikia sikia.
Uliwahi kumuona? Sasa kama hujapata bahati ya kumuona Abdalla King Kibadeni Mputa, mimi vya kwake ndio nivibeba njoo katika uwanja wa KMC. Unakuja kuviona. Mimi nitake langu anizuie Godi Yanga. Mimi nitake langu anizuie Mwalimu. Mimi nitake langu anizuie Dosa.